Salamu alaikum ya ahlal qubur
Wa inna insha Allahu la minkum.
wa inna insha Allah. Kutangulia kusema huko nyuma, tarehe 13 mwezi wa Mei mwaka 1988 saa 3:30 usiku tulifukuzwa kwenye chama pale Dodoma tukiwa saba, kiongozi wetu akiwa yeye. Katika waliotangulia mbele ya haki mapema alikuwa marehemu Rashid Hamadi, alikuwa mwenyekiti wa CCM Wete. Baadaye kidogo akapatiwa na marehemu Sudi Yusuf Mgeni, baadaye akapatiwa na Mheshimiwa Ali Haji Pandu, baadaye akapatiwa na Mheshimiwa Shabani Hamisi Mlo, baadaye akapatiliwa na Mheshimiwa tamkumbuka, lakini wa mwisho nilobaki ni mimi katika saba. Katika saba mimi ndo wa mwisho. Nao wajibu wa kuwakumbuka wenzangu kila wakati, na kwa maana hiyo kiita kwa mara yangu ya tatu kuja hapa kufanya ziara, lakini kubwa hasa ni lile mwenzetu ambacho amekiacha na kukiendeleza, kwa sababu sakatul jaria inapatikana kwa yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Mtume mwenyewe ametuongoza tuyafanye, na ili watoto wetu na wapenzi wetu waendeleze. Napenda kumshukuru sana Maalim kwa mambo matatu. La kwanza, siku ambayo mauti yanamkaribia alinipigia simu siku moja kabla ya kufariki, saa 3 usiku. Akaniambia, Abu Rashid, alikuwa ananiita Abu Rashid, naumwa mimi na mke wangu tumepata corona, na kuomba mambo mawili. Kwanza tusameheane, lakini pili uniombee dua au tuombee dua. Nikamwambia Maalim, nilivyofunzwa na mzazi wangu nisikae na kosa na mtu zaidi ya nusu saa ndani ya moyo wangu. Kwa hivyo kwangu mimi halipo hilo kabisa, na ndio maana nawasiliana na wewe kila wakati. Dua inshallah nitakuombea, na zaidi nitaomba Wizara ya Afya, kwa sababu nimekaa pale, waweze kukusaidia. Mtu uko na mgonjwa wa matatizo kama ya kwako, wakasaidiwa kwa uzuri sana ili wakusaidie. Lakini ninachokuomba, hiyo simu haikusaidii sana kutokana na hali yako, unatumia nguvu simu na mionzi, iache hiyo simu. Akaniambia inshallah. Baada ya muda mfupi vijana wakaenda wakamchukua wakampeleka hospitali. Alipofika hospitali akanipigia tena simu Nazimu. Ameshafika hospitali na nimeanza kupata huduma, lakini pumzi hazijarudi vizuri. Nikamwambia tena hiyo simu basi usipige tena. Asubuhi yake akachukuliwa kupeleka Dar es Salaam, akaniambia anachukuliwa kupeleka Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam pia akanipigia simu, na hiyo ndio kwa simu ya mwisho. Inaniuma kidogo kwa sababu kuna watu wengi sana walipandikiza maneno mengi sana kama nimemsaliti Maalim. Lakini mimi niliacha waziri wa afya na wa fedha, naibu waziri wa fedha, nikaungana na wenzangu. Nilitaka kufanya usaliti, nikaufanya wakati huu. Sikufanya. Lakini nimekuwa naye kwa wakati wote pamoja na yote yaliyotokea. Lakini nimebaki naye. Na nilifanya hivyo nikikumbuka wasia wa mzazi wangu kwamba katika siasa kuna fitna, hasada, chuki, uongo, uzushi, uzandiki kwa asilimia kubwa sana. Mwenyewe akiniambia ndio nyumba ya Ibilisi. Kwenye siasa ndio nini? Nyumba ya Ibilisi. Kwa hiyo akaniambia unakwenda kwenye siasa, kumbuka mambo matatu. La kwanza, kila unalofanya mweke Mwenyezi Mungu mbele na sunna za Mtume zikutawale.
Pili, jambo la mwenzako lifanye la kwanza, la kwako liwe la pili. Na tatu, ujue kila unapokanyaga hatua moja na Azraili yuko hapo hapo, anaweza kuchukua roho yako wakati wote, kwani wakati si wa kwako. Akasema haya ukiyafanya, ile fitna na hasada iliyoko huko itakupungua sana. Na ukitaka kuyajua haya sasa, kama mwenzetu alivyoondoka, ametuachia hapa madrasa, na wanakuja watu wengi tu kwenye madrasa hii. Ningetegemea sana kwa watu wanaokaa kujisifu, kumsifu Maalim, jambo la kwanza kabisa wangetazama Maalim kaacha nini ambacho kitamsaidia mbele ya safari. La kwanza kabisa. Lakini pita mwaka mzima mpaka umefika. Mpaka nilikuja mimi kashirikiana na nyinyi na washukuru wazazi wangu, wazee wangu hapa. Alhamdulillah rabbil alamin, tukaijenga madrasa na leo ipo inasaidia watoto wetu, na yeye maskini wetu anapata fungu lake kwa kazi aliyoifanya. Sasa cha msingi ni kukumbuka kwamba sote tuko safarini. Sote tuko safarini. Tunahitaji kabisa kabisa kuyaenzi yote wale wenzetu waliofanya mazuri, na yale yalikuwa mabaya tuyaache. Lakini kubwa nasema mwenzetu anapoondoka akaacha jambo, kaacha kisima kukimaliza, kaacha msikiti hakuumaliza, kaacha madrasa hakumaliza, tujitahidini kumsaidia, kwani hicho ndio kitakachomsaidia mbele ya safari. Naomba sana, Maalim amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Tunahitaji kumwezi kwa dhati kabisa, si kwa maneno ya jukwaa, kwa vitendo. Ila Habibi Mustafa al-Fatiha. Heshima. Ilmu ambayo haina adabu, ilmu ambayo haina heshima haifanikiwi hata kidogo. Mwe na heshima kwa walimu, mwe na heshima kwa nani? Hili naliomba kwa nyinyi. Hili naliomba kwa nyinyi. Nyie siku hizi mkikaa juu ya meza kutaka kula, mwatoea mapema, mwanoa mapema, au si kweli? Si zamani kutoea bwana, kama hujatoezwa hakuna ruksa hiyo. Kunawa kama wazee hawajanawa, alafu kanawa nongo zao hujafanya chochote. Au si kweli? Siku hizi mnaona uchafu nyinyi, au si kweli? Lakini hata hayo yaliyopo sasa hivi, jitahidini basi mumsikilize walimu hapa ndani, muwasikilize na nani? Lakini vile vile mwalimu kaniambia kuna watoto kidogo wachache watoro watoro hapa. Au si kweli? Acheni utoro basi. Maana serikali inataka kuwasaidia, kama na nyinyi mna utoro inakuwa inapoteza gharama bila sababu. Kwa hiyo lazima muache na nini? Utoro. Kwa hiyo salamu zangu leo kwa nyinyi wanafunzi ni tatu. La kwanza, shibe, shibe, shibe. Walimu wa madrasa, walimu wa madrasa, walimu wa madrasa. Elimu kutoka wapi mpaka wapi? Mpaka chuo kikuu, eh? Mpaka chuo kikuu, eh? Siku ile nilikuja hapa mkaniambia kuna watu wamehafidhi Qur'an. Wangapi mmehafidhi Qur'an hapa? Hebu nyanyua mikono nione. Hafidhi Qur'an. Mbona leo mmepungua? Eh? Tena wanawake wengi. Eh?
Hawahifadhi.
Mmepungua eh? Juzuu ngapi? Nani juzuu 30?
Kiongozi wetu kuvunja safari zake, akavunja shughuli zake na kadhalika, akafika kwetu sisi ili kutaka kutuenzi na kutusaidia haya tunayoyafanya sisi. Kwa hivyo tunataka tusemeni alhamdulillah kupata kiongozi kama huyu, na Mwenyezi Mungu amjalie, na Mwenyezi Mungu amjalie awe na imani hii hii mpaka duniani mpaka akhera. Na sisi tutashukuru sana mzee wetu huyu kukaa katafakari kitu kama hicho, akaona na wenzangu na wanangu na wajukuu zangu Na wazee wangu japo meno hatuna tena, lakini kwa hivyo akaona ajitolee yake yote alionayo ili aje hapa kuonana na sisi. Kwa hivyo ni kama alivyozungumza wenzangu waliotangulia kwamba huyu mtu tumwenzini, kwa sababu tulikuwa mbali sana, tulikuwa hatuna tamaa kwa tutafika hapa, lakini leo Mwenyezi Mungu katufungulia faraja, tumempata mtu kama huyu, tunastahiki kwamba na sisi tumwenzi. Nafikiri tumefahamiana.
Sana.
Ye kama ukomo wa nguvu zako Mwenyezi Mungu atakavyokujalia, na sisi tuko nyuma yako kwa lolote lile litakalotokea, hatutosita. Na tuna mengi na mengi na mengi sana tulionayo hapa nchini petu hapa Mtambwe. Kwanza tuna misikiti yetu, tuna njia zetu tupelekee salamu. Siku zote twapangwa deti tu, lakini haifiki pahali. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa, hili jambo utusafirishie mpaka lifike hapo kwenye chombo kiingie, ili na sisi tufanikiwe. Kama barabara yetu tunashukuru, mpaka uje wewe ndio tupate trekta. Tunashukuru sana, japo ni muda mfupi, lakini tunafarajika. Tuna msikiti wetu vile vile kule hapo, tuna mambo kadha wa kadha, na tukukutwika sana tutaona mara atakuangusha njiani, lakini tufanyie kwa kidogo kidogo hayo utakayoyaweza wewe. Kwa hivyo inshallah sina zaidi.